Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katika kipindi cha Kwaresima kila Ijumaa kuna kuwepo na tafakari za kipindi cha Kwaresima. Kauli mbiu inayonogesha tafakari za kipindi cha Kwaresima kwa mwaka 2021 inaongoza kwa maneno yafuatayo: akawaambia, nanyi mwaninena kuwa mimi kuwa ni nani? Tafakari hizi zinatolewa na Kardinali Raniero Cantalamessa, mhubiri wa nyumba ya kipapa. Tafakari ya kwanza ya kipindi cha Kwaresima ilinogeshwa na kauli mbiu ya Yesu aliyeanza kuhubiri Galilaya akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kardinali Cantalamessa alisema kutubu ni kuamini kwa kujinyenyekesha kama watoto wadogo, kwa kuwa na msimamo thabiti katika maisha. Kardinali Raniero Cantalamessa katika tafakari yake ya pili ya kipindi cha Kwaresima Ijumaa tarehe 5 Machi 2021 amejikita kufafanua ubinadamu wa Kristo Yesu aliyekuwa Mungu kweli na mtu kweli. Kristo Yesu ni mwanadamu aliyekamilika katika hija ya maisha na utume wake hapa duniani, akajitahidi kumwilisha utakatifu wake hatua kwa hatua katika hali ya unyenyekevu. Utakatifu wa Kristo Yesu ni chemchemi ya utakatifu wa wafuasi wake. Katika ulimwengu mamboleo kulifikia kipindi cha watu wakadiriki kusema Etsi Deus non daretur, yani kwa lugha nyepesi, Mungu amekufa. Leo hii kuna watu wanaofikiri na kutenda kana kwamba Etsi Christus non daretus, yani Kristo Yesu amekufa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mambo yanayopewa kipaumbele cha pekee ni mwingiliano kati ya wale wanaoamini na wale wasioamini mintarafu haki za kiraia, kanuni za kimaadili na tamaduni, kwa kuzingatia yale yaliyotokea baada ya kifo cha Kristo Yesu. Lakini ikumbuke kwamba mchango wa Kristo Yesu hauwezi kupimwa kwa majadiliano kati ya imani na falsafa au na sayansi ili kuhakiki ukweli kuhusu uwepo wa Mungu, au majadiliano ya kidini ni kuangalia umuhimu wa dini katika maisha ya binadamu. Kristo Yesu, kanisa na Injili yake ni mambo msingi yanayotegemeana na kukamilishana. Fumbo la maisha ya kanisa linajikita zaidi katika kusikiliza mafundisho ya mitume, umoja wa kanisa, ekaristi takatifu na sala. Haya ni mambo msingi yanayowaunganisha waamini na Kristo Yesu. Mamlaka fundishi ya kanisa yaani magisterium yanakita mizizi yake kwa Kristo Yesu kama wanavyofafanua mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Ni kwa njia ya Kristo Yesu watu wanaweza kuyafahamu mafundisho yanayotolewa na viongozi wa kanisa. Ni mamlaka inayojikita katika shughuli za kichungaji, kanuni, maadili na utu wema, utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote kwa sasa, bila kusahau janga la virusi vya korona uviko 19. Changamoto zote hizi ziwasaidia waamini kumfahamu zaidi Kristo Yesu ili kumtangaza na kumshuhudia mbele za watu. Mtume Paulo anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo, vivere Christus est. Kwa njia hii waamini wanaweza kugundua nafasi na utume wa Kristo Yesu katika ulimwengu mambo leo. Mababa wa Mtaguso wa Kalsedoni wa mwaka 451 walitamka na kufundisha kwamba Kristo Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja sawa na Baba. Katika mambo yote alikuwa sawa na binadamu, isipokuwa hakutenda dhambi. Kristo Yesu anazo asili mbili, yaani asili ya kimungu na kibinadamu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ikumbukwe kwamba kanisa linaungama Mungu mmoja katika nafsi tatu. Kila moja ya nafsi hizo tatu ni ukweli na uwamo na uwapo wa asili ya kimungu. Kwa njia ya mafundisho tanzu, Mama Kanisa anapenda kuimarisha sheria na kanuni msingi ili kuwawezesha waamini kutambua kwamba Kristo Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli. Kumbe waamini wanapaswa kusoma na kutafakari maandiko matakatifu mintarafu mapokeo ya kanisa, huku wakitumia miwani ya Mama Kanisa. Kristo Yesu ni mtu mkamilifu kabisa na wala hakuna mtu aliyekuwa na wasiwasi juu ya ubinadamu wake, isipokuwa watu walipenda kujikita zaidi katika utakatifu wake kuliko ukweli wote wa maisha yake. Wakati wa mtaguso wa Kalsedoni mambo yalikuwa shwari, lakini yalianza kubadilika kunako karne ya 7, na huo ukawa ni mwanzo wa uzoo wa imani. Badala ya kuangalia utakatifu wake, wakaamua kupindua meza na kuanza kuangalia ubinadamu wake. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Agano Jipya halichambui hata kidogo kuhusu ukweli wa Kristo kama binadamu, bali kama mtu mpya na Adamu wa mwisho, eskatosi, ni roho yenye kuhuisha. Kristo Yesu ni chemchemi ya uzima mpya, changamoto kwa waamini kuvaa utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kristo Yesu ni mtakatifu wa Mungu. Utakatifu wa Kristo Yesu ulimwilishwa katika hali halisi ya maisha yake na muhtasari wake umefumbatwa katika heri za mlimani, Moja ya mafundisho yake mazito, Kristo Yesu aliwataka wafuasi wake kujifunza kutoka kwake, kwani yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Aliwataka kusamehe na kusahau kwa sababu hawajui watendalo. Utakatifu wa Kristo Yesu unajionyesha katika maisha na matendo yake yote, na wala hakutenda dhambi hata kidogo. Fumbo la ufufuko wa wafu ni kielelezo cha hali ya juu kabisa cha ukweli huo. Kardinali Raniero Cantalamessa anasema Wakristo wanachota utakatifu wao kutoka kwa Kristo Yesu. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanazungumzia wito wa watu wote kuwa watakatifu. Wafuasi wa Kristo walioitwa na Mungu sio kadiri ya matendo yao, bali kadiri ya azimio la neema yake na kuhesabiwa haki katika Bwana Yesu. Katika ubatizo wa imani walifanywa kweli watoto wa Mungu na washiriki wa tabia ya Mungu, na hivyo watakatifu halisi. Utakatifu wa Wakristo kabla ya kuwa ni dhamana, ikumbukwe kwamba ni zawadi ya upendo inayofumbatwa katika imani. Hii ni changamoto kwa waamini kuuvua utu wao wa kale na kuanza kutembea katika mwanga mpya wa imani. Wawe ni watu wenye huruma na mapendo, watambue udhaifu na dhambi zao, tayari kukimbilia huruma na upendo wa Mungu ili aweze kuwahesabia haki. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Wakristo wanapaswa kumwiga Yesu katika maisha yao kwa kutambua kwamba utakatifu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kumbe wanapaswa kuishi kama watakatifu. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusamehana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Mtakatifu Paulo anakaza kusema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Wakristo wanahimizwa kuchota mana na utajiri wa imani na kuumwilisha katika fadhila ili kutekeleza mapenzi ya Mungu katika maisha yao kama alivyofundisha Kristo Yesu katika maandiko matakatifu, na kwamba Roho Mtakatifu yupo tayari kuwasaidia na kuwakumbusha yale waliyo yasahau. Kutoka studio za redio Vatikani kukunogeshea tafakari za kipindi cha Kwaresima ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.